Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili tutajifunza kwa Kiswahili kwa maana kwa darasa la 6, na mada ambayo tutaizungumza katika kipindi chetu ni umiliki katika lugha. Kwa maana tutajaribu kujifunza maneno mbalimbali ambayo tunatumia au yanajenga dhana ya umiliki. Kwa maana tunapotaka kuonyesha kwamba tunamiliki kitu fulani, maneno yapi ambayo tunayatumia. Lakini hapo hapo pia tutajaribu kuangalia pale ambapo tunatumia haya maneno kwenye vile vitu ambavyo tunavimiliki labda binafsi, lakini vile ambavyo vinamilikiwa na jamii kama vile kijiji, mtaa, mkoa, nchi kadhalika. Katika mada yetu kwenye utangulizi utajifunza kuhusu maneno yanaonyesha umiliki. Kwa maana kuna maneno mengi sana ambayo yanaonyesha umiliki. Tutajifunza pia hayo, lakini pia utajifunza kuyatumia maneno hayo katika mawasiliano, kwamba je, hayo maneno ya umiliki ni yapi na yanatumikaje katika mawasiliano. Je, umewahi kumiliki kitu chako? Yaani wewe chako, wewe kama wewe umeshawahi kumiliki kitu chochote kile ambacho ni cha kwako? Lakini pia je, kitu hicho ulikipata wapi? Ulikipata kwa njia gani? Upatikanaje wa hicho kitu? Ulipatikana vipi mpaka ikionekana kwamba mmiliki halali wa hicho kitu ni wewe mwenyewe? Sasa hapa kuna umiliki wa lugha. Sasa hapa tumeanza na habari picha hapa, kama tunapoona kuna watu wanalima hapa na tunaona kuna trekta hapa, kuna mifugo huko, ng'ombe wanalishwa huko malishoni na kadhalika. Sasa utanisikiliza kwa umakini kabisa kupitia hapa hapa. Hapa nitajaribu kutaja tu maneno ambayo yanajenga dhana ya umiliki. Tunaposema maneno ya unaonyesha umiliki, haya ni maneno ambayo inawezekana vikawa viwakilishi, hususani kwenye vile viwakilishi vimilikishi, au maneno ya umiliki mara nyingi inakuwa ni viwakilishi, hususani kwenye vile viwakilishi vimilikishi kama vile changu, vyangu, kwangu, kwetu, chetu, vyetu ni miongoni mwa maneno ambayo yanaonyesha umiliki. Lakini pia kuna vivumishi vimilikishi. Mfano kusema kwamba kiatu changu, mtoto wangu, gari langu, nyumba yao, gari lao. Hayo ni miongoni mwa maneno ambayo yanajaribu kuonyesha umilikishi. Kwa hoja msingi, kipindi hiki ni kifupi kabisa, ufahamu tu haya maneno ambayo yanaonyesha umiliki. Na huo umiliki inawezekana kawa wako wewe binafsi au wa jamii yenu binafsi au jamii yenu, au yakawa kwa watu wengine wanaomiliki hicho kitu. Na ndio maana hapa kwa mfano hapo unaweza kusema kwamba labda shamba letu, labda trekta letu, mifugo yetu, hifadhi yao, labda gari lao na kadhalika. Lakini hapa pia kuna picha nyingine hapa. Kuna picha nyingine kama inavyoonekana hapa, tunaona kuna ujenzi hapa. Labda inawezekana ikawa zahanati, kwa sababu zahanati yetu ni ujenzi wa zahanati kama unavyoendelea. Kuna nasema kwamba kijiji chetu kinamiliki zahanati. Maanake hiyo ni baadhi ya maneno tu ambayo anajaribu kuonyesha au yanajenga dhana ya umiliki. Mfano wa vitu vinavyoweza kumilikiwa, kuna shamba kwa kama shamba letu na kadhalika. Lakini kuna huduma za jamii. Huduma za jamii hapa ndio zile ambazo zinamilikiwa labda na kijiji au mkoa au wilaya au tarafa au kata au hata taifa. Kwa inawezekana ikawa zahanati, inawezekana ikawa hospitali, inawezekana ikawa kituo cha afya. Hiyo ni huduma ya jamii pia. Lakini kuna shule, inawezekana ikawa shule ni huduma ya jamii pia. Lakini inawezekana ikawa barabara, lakini pia inawezekana ikawa reli, inawezekana ikawa kiwanja cha ndege. Hizo huduma mbalimbali za kijamii ambazo tunazungumza. Lakini pia inawezekana umiliki mwingine ukawa nyumba, kitanda na kadhalika. Kwa sababu labda gari langu, nyumba yangu, chumba changu, nchi yetu. Hayo ni maneno ambayo yanaonyesha umiliki. Na hapa sasa kuna zoezi hapa ambalo sasa hili zoezi utalifanya kama ifuatavyo. Hapa utataja maneno 10 yanayoonyesha umiliki katika lugha, kisha tunga sentensi moja moja Au kila moja utatunga sentence. Kwa maana hapo unachopaswa ukifanye utatunga. Kwa mfano kama kuna neno ambalo linaonyesha umiliki labda yetu, kwa hiyo hapo utatunga sasa sentence hiyo ili inaonyesha umiliki. Nimeyataja maneno mengi sana, kuna changu, kuna vyetu, kuna kwetu, kuna kwenu, kuna vyetu, kuna vyao, kuna lao, kuna yao, kuna chetu. Lakini hususan vile ambavyo tunavimiliki sisi binafsi au vile ambavyo vinamilikiwa na jumuiya fulani au jamii fulani au sehemu fulani au jamii fulani. Kwa hiyo utatumia, utazitaja hayo maneno, lakini kila neno hakikisha kwamba unatunga sentence. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.